Kwamba sasa hii itakuwaje? Mfano sasa wakubwa wakipiga kwa Mkapa, alafu maamuzi yakatolewa, labda mmoja akapewa goli, ikaenda ikapigwa Chamazi ambako hakuna hiyo VAR.
Yani pale checking offside.
No goal.
No goal. Alafu the same scenario wapi kule Sokoine, Mbeya, goli.
Kitu hicho kimeanuliwa.
Alafu sasa ikiwa ni timu za tofauti za hao mapacha wawili fresh. Sasa mmoja pacha mmoja pale kwa Mkapa kakataliwa, alafu pacha mmoja
Kapata koaje? Nyie tutasikia kuyasikia.
eti ndugu mwandamizi kabisa Karim Boy Plus, Karim Boy Manda.
Na huyu yuko kwenye kitengo nyeti kabisa pale bodi ya ligi, meneja habari na mawasiliano.
Kwanza habari hizi kama nyinyi bodi ya ligi mmezipokeaje?
Yeah, of course kwa takriban miaka 3 sasa hivi tumekuwa tukizungumza kitu kimoja kwamba uamuzi wa kutegemea jicho la muamuzi pekee ni uamuzi ambao umepitwa na wakati, kwa sababu ufanisi wake ni mgumu sana kuupata kwa asilimia kubwa.
Okay.
Sisi tunaendelea nao kwa sababu hatuna uwezo wa kuemploy teknolojia hizo ambazo mojawapo ndio rais wa shirikisho hapa amesema kwamba kuna introduction ya VAR. Sasa taarifa za kuja kwa VAR ni sherehe kwetu sisi, ni sherehe kwa sababu tunaona namna ambavyo tunaenda eneo tulikuwa tunalisubiri kwa hamu sana. Changamoto hii ambayo imejadiliwa sana hapa baada ya Mwanaidi kuzima maiki kwamba itakuwaje. Na Anwari umeizungumza kidogo hapa. Mimi nadhani kama ambavyo tumekuwa tukikiri mara nyingi kwamba sisi hatuna uwezo wa kuemploy teknolojia kirahisi rahisi hivyo.
Gharama ni kubwa kwa.
Gharama ni kubwa sana VAR. Sasa unaposubiri kitu ambacho gharama yake ni kubwa, ukitaka ije hapa kwa viwanja 10 au viwanja 12 ni changamoto. Kwa hiyo ni lazima cha kwanza kabisa sisi kama Watanzania, sasa hapa nazungumza kama Mtanzania, cha kwanza inabidi tupokee kwanza. Kama inakuja kwa uwanja mmoja, inakuja kwa viwanja viwili, tupokee kwanza, then tuje baadaye tutapata nafasi ya kujadili vipi kuhusu viwanja vingine. Lakini tukianza kujadili hapa kwamba itakuwaje viwanja kimoja, ni kama vile mtu anakuambia bwana, sikiliza, asubuhi mimi nataka nikupige na breakfast moja hivi ya hatari sana, alafu uanze kumwambia sasa ukinipiga na breakfast ya hatari sana mchana mimi itakuwaje?
Na dina je?
Gonga kwanza hiyo breakfast, alafu ndo anza kuuliza vipi sasa mchana lunch inayoendana na hii breakfast ulionipa nafanyaje? Tutaenda huko. Kwa hiyo nafikiri we will have time ya kujadili kuhusu viwanja vingine na kadhalika, lakini kwa sasa hivi tutumie nguvu nyingi sana kuomba dua jambo hili likamilike, tuone VAR pale.
Unahisi kuna uwezekano wa kuiongezea michezo mingi sana pale kwa Mkapa, kwa sababu kama VAR itakuwepo, baadhi ya michezo iongezeke pale?
Ya, inawezekana na hata ukiangalia kuna wakati George atakumbuka
Mnataka kuharibu uwanja.
Tena wauharibu kwa haraka kweli.
itaangaliwa tu capacity ya huo uwanja na ability yake ya ku accommodate hiyo michezo.
Okay.
Lakini hata wakati tuna introduce waamuzi zaidi ya 4, waamuzi 6, kuna wakati tulijaribu hilo jambo, hatukujaribu kwa michezo yote. Tuliangalia zile crucial games, si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo hata hii VAR kama itafungwa kwenye uwanja mmoja means inawezekana ikatumika kwa michezo ambayo ni crucial, ama ikaonekana ni namna gani itatumika kwa michuano gani na kadhalika, kwa sababu president yeye amezungumzia ujio wa VAR. Lakini masuala ya mashindano, michezo gani itatumika hapo, hayo yatakuja kuzungumzwa baadaye na watu wanahusika na mashindano.
Sports Arena.